Sauti hii inaridhisha miongoni mwa wachezaji wa mchezo huu. Kidubwasha cha rangi rangile ambacho kila kipindwapo siri zake zinajiangaza kwa kila mtu aone. Kidubwasha cha Rubik's kwa miaka sasa kimesalia kufahamika kote duniani, ikifahamika kama ala ya watoto ya kuchezea na kuwavutia wengi katika mashindano.
It's fairly simple to solve.
Kutana na Jay, Young Jay anavyofahamika miongoni mwa marafiki zake, barobaro aliyobobea katika mchezo wa Rubik's.
Once I saw an Instagram video of someone that I know doing it one-handed. I don't remember the time, but I remember seeing it and I was like, wow, is he a witch? So I went to ask him, and then he gave me his, and then he walked me through the whole process.
Akiwa amevutiwa na kidubwasha chenyewe, alitaka kufahamu kile asichojua.
I didn't understand anything. It was just a bunch of colors to me. It's 100% self-taught. It's very hard to find someone who can teach all of these things. And in my opinion, it's much more fun to learn by yourself because you get to experiment. There are a lot of misconceptions. People think that there's a specific way you're supposed to move it and then you'll just solve, but every single solve is different.
Mchezo wa mikakati na ujasiri. Jay ananieleza kwamba sasa anafahamu mengi kuhusiana na kidubwasha chenyewe, hivi sasa akiwa mtaalamu wa kukitatua kwa kasi.
Speed cubing specifically is a very engaging sport. Once you start and you go deep enough, it's very difficult to stop because of how engrossing it is.
Kifaa cha kipekee kinapatikana katika umbo mbalimbali, zote zikitarajiwa kumpa changamoto atakayekitumia. Januari mwaka huu, Jay alisalia kuwa mchezaji bora zaidi humu nchini kwa kutatua kidubwasha cha upande wa 3x3 kwa sekunde 11.64.
Cubing in itself has changed a lot of the things I would have done before. It helps you make decisions faster. It also improves your finger dexterity. It also helps in learning how to learn skills.
This is useful because it makes the child independent. They look for information and solve issues they want to solve.
Jay pia amejifunza mbinu isiyo ya kawaida ya kutatua akiwa amejifunga macho na hata kutatua akicheza ala ya piano. Aidha, anazidi kujifunza kutatua siri za kidubwasha hiki akiwa amejifunga macho.
So when you're blindfolded, it's like a whole new world. Yeah, blindfolded is actually my favorite event, and blindfolded is completely different from solving normally. So what you do is all the pieces in the cube go in a specific place, and you can associate all of the positions, every single position on the cube, with letters A to Z.
If you see your child has an interest in something, you need to encourage them to pursue that area.
Ni kifaa ambacho husalia kuwakanganya wengi, kidubwasha cha Rubik's. Aidha, kwa barobaro huyu amesalia kujifahamisha mengi na hata kuwa makini maishani. Shukri Wachu, K24, Nairobi.